Kuu ya mchungaji mwema si jambo ngeni katika maandiko matakatifu ama kuitwa mchungaji mwema ni kitu ambacho kilieleweka hasa na watu wale ambao walimwamini Mwenyezi Mungu, tukianzia na Wayahudi na hata katika Agano Jipya. Tunaona watu mashuhuri na watu ambao walikuwa ni vinara wa imani kwa njia moja ama nyingine, ama katika sehemu ya maisha yao waliweza kufanya kazi ya kuwa wachungaji. Ningependa kuweza kunukuu baadhi yao ambao ni vinara wa imani, ambao ni vielelezo jinsi ambavyo twaweza kuelewa kwa nini Yesu amesema mimi ni mchungaji mwema, kwa nini ameweza kuwahurumia hawa watu ambao walikuwa hoi kama kondoo wasio na mchungaji, na vile ambavyo tumesikia kupitia kwa kinywa cha nabii Yeremia Mungu akiweza kuwakashifu wale wachungaji ambao hawakuweza kutekeleza majukumu yao kiaminifu na kikamilifu na kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu alikusudia kwao. Ni nani katika Agano la Kale twaweza kujifunza naye juu ya kuwa wachungaji na pia kuweza kuelewa kazi ya mchungaji? Tunaanza na Ibrahimu. Ibrahimu yeye alikuwa ni mchungaji. Mwenyezi Mungu amemuita kutoka katika nchi ya Uri wa Wakaldayo ambao nyakati zetu iko katika nchi ya Iraq, na akaweza kumuomba aweze kwenda katika nchi ya Kanani. Yeye alikuwa ni mchungaji na aliweza kuwa na mifugo wengi, na hiyo mifugo iliweza kumpatia utajiri mkubwa sana. Alikuwa ni tajiri tajika nyakati zake, na pia huo utajiri uliweza kumfanya aweze kuheshimika na watu wa nchi yake. Lakini tunaona Ibrahimu licha ya utajiri ambao Mwenyezi Mungu alimpa, yeye alikuwa ni shujaa wa imani. Yeye imani yake ilikuwa thabiti. Utajiri haukuwa kizuizi chake kuweza kumpenda na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Utajiri wake haukuja katikati yake na Mungu, bali uliweza kumsaidia kuweza kumkaribia Mungu zaidi, na ndivyo Ibrahimu amefanyika kuwa baba wa imani kwa Wayahudi, wa Kristo na pia Waislamu. Wote hizi dini tatu zinaoabudu Mungu mmoja ama monotheistic religions zina Ibrahimu kama baba wa imani, na yeye alikuwa ni mchungaji. Wa pili ambaye ataweza pia kutusaidia kuweza kuelewa haya si mwingine ila ni Musa. Musa yeye ambaye aliweza kuishi miaka 120. Maandiko matakatifu yamegawanya maisha yake katika vipindi vitatu vyenye miaka sawa: miaka 40 katika nchi ya Misri katika ikulu ya mfalme, miaka 40 katika sehemu ya Midiani akiweza kumtumikia baba mkwe Yethro, na pia miaka 40 akiweza kuongoza wana wa Israeli kutoka Israeli mpaka nchi ya ahadi. Hata kama hakuweza kufika nchi ya ahadi, aliweza kufa katika mlima Nebo ambao uko saa hizi katika ufalme wa Yordani ambao unaangalia katika nchi takatifu ya Israeli. Tunaona baada ya kukimbia Misri na kwenda katika nchi ya Midiani, aliweza kufanya kazi ya kuwa mchungaji wa mifugo ya baba mkwe Yethro, na hiyo ikawa ni Matayarisho mazuri sana ya kuweza kuongoza wana wa Israeli. Kwa hivyo hata yeye ambaye ni kinara katika historia ya wokovu aliweza kufanya kazi ya uchungaji. Watatu ni mfalme anayeheshimika sana Israeli, na pia yule ambaye Yesu Kristo anatoa ukoo wake na si mwingine ni Daudi. Daudi alikuwa ni mwana wa nane wa mzee Yese, na wakati ambapo Sauli mfalme wa kwanza wa Israeli alipokosa kibali machoni pa Bwana, tunaona ya kwamba Samueli anatumwa katika nyumba ya Yese ili Mungu aweze kumpata mfalme wa pili, na ndugu zake wale wakubwa saba walikuwa pale, na wakati ambapo walipita mbele ya nabii wa Bwana Samueli, Samueli akaambia Yese, "Hapa sioni yeyote ambaye atakuwa mfalme, huna mtoto mwingine?" Akasema, "Kuna kijana mdogo na ako malishoni, huyo sioni kama huyo anaweza." Akaambia, "Agiza aweze kuitwa." Na akaja kutoka malishoni, alikuwa yeye anachunga, na akaweza kutawazwa na kupakwa mafuta kuwa mfalme wa pili wa Israeli. Katika kazi yake ya uchungaji aliweza kuwaua wanyama hatari kama dubu, aliweza kuua hata simba, na ndivyo aliweza kunukuu vituko hivyo ama matukio hayo wakati ambapo alikabiliana na Goliathi ambaye alikuwa ni shujaa wa Wafilisti. Alisema, "Mimi nikichunga kondoo nimeua dubu, nimeua simba, hata wewe mwili wako nitaweza kuwapa ndege wa angani." Aliweza kutayarishwa vizuri na ushujaa wake kuweza kukabiliana na changamoto za kifalme, na ndivyo hata wakati ambapo ndugu zake na wanajeshi walikuwa wanaogopa Mfilisti huyu ambaye alikuwa ni jitu pindikizi la mtu, yeye hakuogopa kwa sababu matayarisho ya kuwa mchungaji yaliweza kumsaidia kuweza kukabiliana na changamoto na yale yote ambayo yangeweza kumkumba. Wanne ni Amosi ambaye ni nabii wa haki za kijamii, prophet of social justice. Yeye ameitwa na Mungu kwenda kutangaza ujumbe katika ufalme wa kaskazini, katika mji wa Betheli ambapo mfalme aliweza kufanya kinaya. Jina Betheli inamaanisha the house of God, Bethel, nyumba ya Mungu. Lakini wafalme walioenda katika ufalme wa kaskazini waliweza kuleta miungu na ibada za miungu bandia, na ndivyo hata mfalme wa nyakati zile aliweza kumchagua yeye mwenyewe akajichagulia nabii ambaye angekuwa akimwambia mambo ambayo ni mazuri kwa masikio yake, ambaye alikuwa anaitwa Amazia. Na ndivyo tunaona Mungu anamuita Amosi ambaye alikuwa mchungaji na mtunza mibuyu. He was a shepherd and a dresser of the sycamore trees. Na anasema mimi sikujitafutia huu nabii, Mungu mwenyewe ameniita kutoka kazi yangu ya uchungaji ili nije niweze kutangaza mambo ya usawa wa jamii na jinsi ambavyo watu wanapaswa kuishi vyema, kusiwe na mapendeleo wala unyanyasaji katika jamii. Hao tu ni baadhi ya wale ambao